Mheshimiwa Jaffo ametoa agizo hilo mara baada ya kufanya ukaguzi katika machinjio hiyo, ambapo amesema kila machinjio na viwanda lazima kuwe na mpango wa namna ya kuyatiririsha maji taka na kuyadhibiti ili kuepusha asiende kwenye makazi ya watu na kusababisha madhara ya kiafya.
Kwa vile mmesema mmeshaandaa mpango kabisa wa kuhakikisha haya maji tunayatibu, imani yetu tutapokuja hapa tena tukute tayari huo mpango mvaje umeshaanza kutekelezwa, aidha umekamilika ama uko katika process ya utekelezaji. Lakini sitegemei kabisa ninapokuja hapa baada ya miezi 6, nimetoa provision ya miezi 6 kwa makusudi kujua kwamba jinsi gani hiyo kazi inaweza kufanyika. Ndani ya miezi 6 nikija nikikuta story hii hii, nitakuwa mmeninyong'onyesha sana, na inawezekana nikatoa maelekezo mengine tofauti ya haya ninayozungumza leo hii.
Amemwagiza meneja wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi NEMC Kanda ya Kati Franklin Rwezimula kufuatilia kazi ya kuhakikisha machinjio hiyo inatengeneza mfumo wa kutibu maji taka. Mbali na hapo, Mheshimiwa Jaffo amesema leo tarehe 8 mwezi wa 4 2021 ni siku ya mwisho ya matumizi ya vifungashio visivyo na ubora unaotakiwa nchini.
Leo ndio tarehe 8, siku ya mwisho ya matumizi ya vile mifuko ya plastiki isiyoruhusiwa. TBS imetoa specification ya vifuko vile vya kufunga karanga, hivyo havina matatizo. Wajasiriamali waendelee na kutengeneza uchumi wao katika vile vifuko vidogo vidogo kwa mujibu wa taratibu wa TBS imeshatoa maelekezo. Mifuko inayokatazwa ni ile ambayo kwa mujibu wa sheria imeeleza kwamba nani ambayo masokoni utakuta watu wanapakia bidhaa mbalimbali ambayo iko mikubwa, lakini mifuko ya plastiki ya design ile ya plastiki, lakini iko nje ya utaratibu wa TBS. Kwa hiyo hilo ni maelekezo yetu. Kwa vile wataalamu wetu wa NEMC wataendelea kufanya ufuatiliaji wakiungana na watu wetu wa TBS, watahakikisha kwamba jambo hili linafuatiliwa, na mwisho wa siku niwaombe sana Watanzania twende kuzingatia sheria, kwa sababu kukiuka sheria ni jambo baya sana, na mwishowe unaweza ukaingia hatiani katika eneo hilo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, kwa sababu jambo hili ni la muda mrefu, limetolewa elimu muda mrefu sana, limetoa maelekezo muda mrefu sana. Kuanzia kesho naamini kwamba maelekezo ya serikali yataendelea kusimama katika suala zima la mifuko iliyokuwa na katazo isitumike katika maeneo yetu, especially vifungashio.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.